Sote tunafahamu kwamba Dr. Bashiru Ally, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ana kiwewe na ACT Wazalendo. Akisimama alikwenda Zanzibar, amekwenda Tanga, amekwenda Kigoma. Unamuona wazi ni mtu aliyepagawa na mwenye kiwewe na ACT Wazalendo. Yaani kungekuwa na watu wanafanya uchambuzi, wanaangalia mentioning za Dr. Bashiru Ally, reference zake muda wote ni ama ACT Wazalendo hivi ama Zitto vile, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Sasa sisi mara kwa mara tumekuwa tukipuuza, anakwenda Zanzibar, na mimi nimekuwa majuzi Zanzibar, anasema amefunga mitambo kule, na mimi yule ni mwalimu wangu, nimekwenda Zanzibar, nimecheka kweli kwa sababu nilichokuta ni mitambo feki isiyoweza kulipuka. Anakwenda Tanga, aliposikia ACT Wazalendo imeanzisha programu inaitwa Listening Tour ya kukusanya maoni, kujiandaa na mtanange wa uchaguzi wa 2020, na yeye anasema na sisi tunaanzisha utaratibu wa maoni na tunawataka hata ACT maoni yao wayalete hapa Kigoma na kadhalika. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ana kiwewe na ACT, na sisi tumechagua mkondo wa kuignore, lakini ni muhimu mara chache kumpa salamu wakati tunaendelea na kazi zetu, kwa sababu sisi ACT Wazalendo siasa zetu zimejikita katika masuala na hatupendi personalities. Salamu yetu ni kwamba one, na hii inaweza ikawa ni salamu ya watu wengi ambao walikuwa na confidence na Dr. Bashiru Ally, na hasa sisi wanafunzi wake. Mimi kabla ya siasa hizi nimepitia sana kwenye majukwaa ya kimapambano ya chuo kikuu, na kwa hiyo mara nyingi huwa tunamrejea Dr. Bashiru Ally kama mwalimu wetu, wale ambao wametufunza darasani na wale ambao wametufunza kwenye majukwaa ya kimapambano kama vile kigoda cha Mwalimu Nyerere ambacho mimi na yeye tumeshawahi kuwa volunteers. Sasa sisi wengi, Dr. Bashiru Ally alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM kwa makosa, tulikuwa na dhana kwamba CCM ni kubaya, lakini kwa Dr. Bashiru Ally tunayemjua tunadhani kwamba anaweza kidogo yale matope yaliyokubuu anaweza kuyakwepa vile tulivyomzoea katika mijadala kwenye majukwaa ya kimapambano. Ujumbe wetu wa kwanza ni kwamba ametudisappoint sana, ametudisappoint sana katibu mkuu wa CCM Comrade Bashiru Ally ambaye wengi tulimheshimu sana, amecheza chini ya kiwango. Tulidhani kwamba yeye atakuja kunogesha siasa za Tanzania, sababu tulikuwa naye katika majukwaa ya mapambano ya hoja. Kwa hiyo tulidhani kwamba tutabadilisha siasa za Tanzania na kuzifanya ziwe siasa za mapambano ya hoja, kwamba katibu mkuu wa CCM akienda huku anapiga hoja, ACT Wazalendo tunakwenda kule tunapiga hoja, wananchi wanaamua. Manake mara zote refa wa mnyukano wa hoja katika medani ya siasa ni wananchi. Sasa kile ambacho tulikitarajia kimekuwa tofauti. Mwalimu wangu Dr. Bashiru Ally na yeye ameingia katika mkondo wa mfano wa wanafunzi wanaokimbia mitihani. Maanake enzi tunasoma huko kulikuwa na wanafunzi yeye aingii darasani kufanya mazoezi, aendi kwenye mitihani, daftari lake anajisaishia, anampelekea mama yake nyumbani, ona mama, vema hizi vema, mambo ni mazuri, kwa sababu mtihani wa siasa ni uchaguzi. Sasa Comrade Bashiru Ally ambaye wengi tulimtumaini anakimbia hata uchaguzi. Kwa hiyo imempotezea hata moral authority ya kutamba. Unatamba kwa ajili gani? Kwa sababu raha ya siasa kushindana, unakwenda kwenye uchaguzi, hoja zinapigwa, wananchi wanaamua, unakuja katika majukwaa sasa kutamba, unasema tulikwenda kwenye uchaguzi wa marudio tuliwachapa, tulikwenda kwenye serikali za mitaa tuliwachapa, na sisi tunapata muda wa kutafakari. Sasa Dr. Bashiru Ally hii moral authority ya kutamba anaipata wapi? Chaguzi za marudio, mpira kwa pani. Uchaguzi wa serikali za mitaa Mpira kwa pani. Sasa unatamba vipi wakati umeweka mpira kwa pani? Kwa hiyo na yeye ameshajiingiza katika kapu la CCM wale wale ambao tuliwazoea. Kwa hiyo message ya kwanza tunampelekea, hatutaongea mara nyingi. Message ya kwanza, Dr. Bashiru ametudisappoint wale ambao tulidhani kwamba pengine kidogo angeleta tone la mabadiliko katika medani ya siasa za nchi. La pili, asijidanganye. Maana yake ukishatia mpira kwa pani, kama ule mfano niliosema wa mwanafunzi anayejisaishia yule anayekimbia mitihani, unaweza kujidanganya kwamba hiyo itaendelea. Maana yule mwanafunzi aliyefanya vizuri, iko kisa kwetu huko, mama yake siku moja alichukua mkungu wa ndizi kumpelekea mwalimu shukrani, mwanangu ana perform vizuri, ikajulikana kwamba yule bwana anajisaishia. Kwa hiyo muda unafika, hawa watu wanaotia mpira kwa pani 2020 hatutawaruhusu wajisaishie, hatutawaruhusu watie mpira kwa pani. Kwa hiyo Dr. Bashiru anapokwenda Kigoma kwa mfano, anasema Zitto, tutatumia kila mbinu kuhakikisha ili jimbo tunalichukua. Kwa mbinu gani? Kwa mbinu gani zitazotumika ambazo dokta ametuonyesha kama mtu wa sayansi ya siasa kwamba tulifanya hiki na hiki na hiki na tutakifanya hiko tena Kigoma na kwingineko 2020. Hakuna mbinu. Mbinu ya kupora ambayo tunaitazama kwa umakini isitokee tena 2020. Kwa hiyo ujumbe wetu wa pili, Dr. Bashiru na CCM wasijidanganye. Na kuna baadhi ya maeneo anayagusa yako very sensitive. Dakta anakwenda anajaribu kufanya hujuma kwa kushirikiana na CCM Zanzibar, Pemba. Unaweza kufanya hujuma Pemba. Dakta amesoma history, anafahamu toka enzi za ukoloni, hata baada ya uhuru, hata enzi za chama kimoja, hata mageuzi yalipoingia, kuna maeneo yako very sensitive. Wasichukue kiberiti wakawasha moto wakatia kwenye petroli. Maeneo kama Pemba ile katika maeneo, na nadhani hata watu wa system wanafahamu, ndio maeneo hayo. Ukichukua chukua ukacheza na njiti hivi ndio petroli. Anaenda kucheza na maeneo ambayo wewe unapata kula za viatu miaka yote asilimia 2, 3, 4, mwenzako anapata asilimia 98. Unataka ukacheze kule. Unaweza kucheza Zanzibar. Sasa nimefunga mitambo. Yaani ile mitambo ya unyang'anyi ile ulioifanya serikali za mitaa, ulioifanya kwenye uchaguzi wa marudio, ukaijaribu Pemba, ukaijaribu Zanzibar, wewe unakuwa adui wa taifa hili. Mimi namshukuru na kama chama namshukuru Maalim Seif Sharif Hamad. Nasema mimi kwa muda mrefu tumewalindia amani, tumelinda amani ya nchi hii vizuri kwa kuwatuliza watu wetu hata pale ambapo hujuma imefanyika. Sasa hujuma ikifanyika, watu wetu hawatotulizwa. Mwaka 2020 ni mwaka wa kuiondosha CCM madarakani.